Of course this time amefanya utofauti kidogo, ameamua kujitoa linapokuja suala la msosi, lakini pia kwenye upande wa mavazi na ku have fun, kuenjoy tofauti na vile ambavyo imezoeleka kwa watu wengi au vile ambavyo yeye amekuwa akifanya. Ilikuwa ni weekend tu hii hapa ambayo imepita, siku hizi hizi ambazo watu wamesherehekea Happy Father's Day na nini na nini na nini. Ngoja kwanza tukuoneshe kile ambacho kilitokea au kile ambacho kilikuwa kwenye kusherehekea kumbukizi ya kuzaliwa kwa Gigy Money, just in case ulikuwa umemiss chochote.
Mimi naamini mahitaji madogo madogo sana yanatutatiza binadamu. Sio wote, sio kila muda, kila mwaka mimi nikienda nitoe pedi kwa sababu sina kampuni ambayo nasimama nayo. Hapana, naweza kufanya vitu vingine. Na nahisi hata kwa sababu yao wameweza kunifanya nimepata riziki.
Sure.
Na hawajui. Mimi nilienda sehemu kwa ajili ya kuomba sponsorship. Nilivyomwambia tu Jay, nina shida. Nataka kuwapa kitu watu ambacho labda hawategemei watapewa na mtu tu barabarani. Kwa sababu hakijakaa kwenye thamani sana, ila mwanamke ni vazi la ndani, mwanaume vazi la ndani. Yaani wewe unaweza ukavaa nguo zako nje, ila ukivua nguo kama nguo yako ndani mbaya, yani wewe ni mbaya. Umeelewa? So I was like, let me do this. Na kitu kingine kinachomtesa sana Mtanzania, unaambiwa Mtanzania amani yake ni tumbo. Tukiwa tuna njaa tunafanya chochote. So Mtanzania, mimi duniani. Homeless people au watu wenye uhitaji au wanatuoshia magari na kutuambia sijui nipe buku 200. Sio kila mtu anakupa nao, lakini kama unaweza kuwapa wote kwa mara moja zaidi ya 200, ndio nimeona. Alafu birthday yangu hii pia I think nimefanya vitu vingi pia kumpendeza Mungu, vya kutokumpendeza Mungu pia. Unajua mimi binadamu nishatumia gharama nyingi kwa ajili ya kutaka watu wanione boss baby mjini, taka master wenzangu waje, lakini kuna muda mwingine unapata fedhea, unapata makasiriko, hasira.
Yeah. Sure.
They don't really appreciate unachokifanya, si ndio?
Yeah.
Ile ni pesa na yale ni mapambo na ile ni thamani unawapa. So this time I just see like instead of kwenda kuwatafuta na kualika mialiko, nilipie kadi, ni print majina yenu moja moja. Maana kila mtu ana jina lake, naanza na Shiva, mwingine ni Aoma, mwingine anaitwa Nganga Nganga, mwingine Kwasu. Kwa hiyo unakuta hawa Wachina ni product tu na sisi wote ni Wachina.
Sure.
Yaani wewe ni wasanii msanii, unajua wewe Mchina si umeimportiwa, mwenyewe niko imported hapa.
Ndio.
Kwa everybody is special. But what about these people? Are they feeling special like we feel navyoalika, navyowafuata, navyowapikia, kwa sababu unashona gauni unahisi you are so special? No. But these people, they never knew nakuja, they don't know me, but I feel home, bro. I feel love kwa mara ya kwanza. Yaani unajua ile kuna mtu anakuja kwenye party yako anapendeza kuliko wewe sasa.
Ndio.
Anakunyong'onyeza. Unamwangalia wewe nilikutuma. Hujui kama hii rangi nimevaa birthday girl. Haya yote ya nini tuamke asubuhi kwenye viblacket vya kutrend. So this time I think si kama tutokula bata. Tunakula bata tena nahisi ni Alhamisi ijayo. Jiniele pale.
Ndio.
Kinanuka mbaya. Unajua nikishusha nashusha chupa.
Ndio.
But before sijafanya hivyo, nimefanya nini cha kufanya hata mtu aseme Gigy kweli birthday yake this time kakua. Mimi nataka watu waone ukuaji wangu tu.
Okay.
Sababu nishafanya mengi baba.
Okay, sasa mtu mwingine anaweza kahisi kwamba hii ni sehemu ya show yako, lakini wako wanaosema kwamba Gigy iko kwenye danger kwa kuexpose maisha yake kwenda kwenye TV, ile reality show.
Any danger is a danger is a danger. Because if you include your life with me, you will be in public. It's very dangerous. Because I'm a reality star and being real is not easy.
Yeah.
Watu hawajui. Unaweza ukasemaje mimi ni mkweli, lakini pia sio mkweli. Mtu mkweli aseme mimi ni mkweli. Mimi watu wananiambia wenyewe ni mkweli. So if you think being close to me or my reality show is danger, it's danger because you are fake. It's danger because you want me to pretend like luxury life. Nataka niwe sijui kinatoke makiwa. Nataka niwe mimi Pepe Kalle. Aka mimi Gigy wewe.
Marafiki zako wanakukwepa sana sasa hivi.
Na siwataki kuona. I think I don't have even friends.
Right now.
This is family. Kuna dada yangu, kuna family friends, hapa kuna ndugu sana. Ndio maana nikaona hata tuvae zetu vijora cause trust me, sija post chochote.
Swahili fulani.
Na mimi birthday yangu ni kesho. You need to know that.
Yeah.
Leo ni siku ambayo nimeichagua. Inawezekana kesho hata mkaniona nimelala siku nzima. Alafu sina baya cause what I did is not easy to do.
Ndio.
Inawezekana wewe ukajiona mkubwa sana, ai niende mtaani. Mtoto mtaani ni so, yani unajua hujui uta communicate, but I feel like I can't communicate with them. Just be one of them.
Wewe Zari kuna namna amekuinspire kwa sababu mambo haya ma realities na nini.
Utaona wanakupokea. Zari? Hapana, hapana. I'm a real star. I'm a real star. From the day natoka.
But she was a friend before.
She's still my friend. She's my sister. She's a successful woman. Huwezi kusema unataka beef na zote takulogwa. Hebu weka beef na shangazi zako mtaani huko. Mtu anapika miogo naambia miogo yako mibaya. Sasa mtu unajua Zari she's rich, yeah. So I don't really compete with the people. Najua Mungu aliwabariki. Nina compete wale ma competitor. Wewe una compete na mimi? Compete kufa. Me I don't compete. I can't go even try to. Zari amefika sana. Kwa nafasi moja kwenye brand umri.
You can't. Kashafanya ambavyo mimi ndo naenda kuvifanya.
Twende Unyamwezini. John Jackson anatugongesha visa kutoka Tanzania na tunaenda kule tunakutana na Tems ambaye of course ukimcheki hivi ana body fulani, ana body fulani hivi ya Kibantu. Nikisema body ya Kibantu inaeleweka, ni body fulani hivi ya Kitanzania, body fulani ya Kiafrika, body fulani ya East Africa, body fulani ya Kinigeria, ya South Africa. Kwa ufupi ni body ya Kiafrika, ndo tunazita body za Kibantu hivi, mvuto hapa na pale. Kumbe huwa kuna namna naye anajistiri watu wasimtamani. John Jackson, fanya ulichosomea basi kwenye Gonga Visa. Asante kwa kutazama Clouds ya Clouds TV. Huu ndo mwisho lakini ndo mwanzo wa Jumatano. Leo Jumanne tumeikamilisha kwa staili hiyo. Kwa niaba ya Team Clouds naomba nikushukuru sana kwa kuwa nasi, kwa kutuverify nasi tumekuverify. Tay kama Tay ndo jina langu. Usiache kupita kwenye page yangu ya Instagram, natumia this is Tay. Have a lovely time.